Mwanamke akiwa na kiburi ni kichefuchefu, ni shida. Na bahati mbaya hawa wenzetu hawa sijui waliumbwaje. Wenzetu hawa akishafanikiwa kidogo, yani wanashindwa kujicontrol. Ni watu wanaosahau haraka walikotokea. Unamuoa mwanamke wa kijijini, anavaa marapa moja ya buruu nyingine ya nyekundu. Unamkuta kabisa kichwani ameweka matuta. Unamkuta hajui hata perfume inanukiaje, hajui hata mafuta yale mazuri, yani haelewi. Ni mwanakijiji anayetisha. Lakini unamwangalia unasema huyu ni maisha tu yamempiga. Nikimcheki ni wife material. Nikileta huyu mjini huyu akapelekwa saruni, akapewa perfume, akapewa rosheni, akapigwa pamba, mafuta ya kueleweka. Mbona hii ngozi tatakata hii? Mbona huyu atakaa sawa? Unampelekea kopo la perfume, anasema hii nayo ni soda. Unamwambia hapana, hii ni perfume, hii sio soda. Unamuonyesha jinsi ya kutumia. Wewe unapuliza hivi, ha ha ha, inatoa mvuke. Huo unaonukia huo ndio inaokwenda hivyo. Unasema ngoja nimletee na kasabuni kazuri. Anasema hii biskuti. Hii sio biskuti, ni sabuni. Ni sabuni ya dukani. Kabisa. Mshamba mshamba kabisa. Lakini ndio Bwana kakuongoza umchukue huyo. Unasema nitahangaika naye. Ukamleta mjini hapa, ukamuonyesha saruni, ukampeleka na tutuisheni tudogo tudogo utu, akajiendeleza jiendeleza, na yeye ukamfungulia kamradi, akaanza kufanya vibiashara biashara, anaanza kuhesabu pesa za kwake, na yeye ameanza kuwa tofauti. Atakavyo change hutaamini. Pako wakati mwingine unatamani umletee na picha za zamani, kwamba hebu angalia picha yako hii, sijui nakumbuka. Yaani kwamba labda akiona picha za zamani huenda akaanza kunyenyekea, huenda akakumbuka alikotoka. Lakini utasikia tu, hey, tupa huko hizo, hey, tupa huko. Hawa viumbe wakishafanikiwa madharau. Na nilishakwambia wanaume hawawezi tu kusema, lakini wanaoishi na wanawake walioendelea, wanaume wanaisoma namba. Ndio maana angalia wanawake wote waliofanikiwa, ndoa zinawasumbua. Lazima mwanamke, lazima mwanaume. Mimi sikatai kweli, wanaume wanatakiwa wabadilishe vichwa, lakini muelewe hawa walikuwa na window za zamani. Ndio tuna save sasa window mpya. Usitarajie mabadiliko ya ghafla.